Pia namkabidhi msimamizi ballot ambazo zina majina ya wagombea pamoja na picha zao, na tumezipanga kwa alfabeti ya jina la ukoo, ballot 643.
Kura 605. Kura zilizoharibika ni kura 6. 605 jumlisha 6 tunapata idadi ya kura 611. Nitakwenda kutangaza matokeo kama ifuatavyo. Matokeo haya tutatangaza kupitia kolamu ambayo tumekuwa tukiwaita wajumbe kuomba kura. Kwa hiyo hatujapanga kwa idadi ya aliyeongoza katika kura hizi za maoni. Taanza kusoma kama ifuatavyo. Charles A. Abraham amepata kura 3. Ndugu Solomon Lendedi kapata kura 1. Ndugu Erasto Elias Jones amepata kura 2. Ndugu Joseph Alfayo Joseph amepata kura 2. Ndugu Amos Amon Kinyunyu amepata kura 2. Ndugu Nyaligwa Nikolaus Kipalanga amepata kura 0. Ndugu Elius Mikael Kivuyo amepata kura 1. Ndugu Jonathan Philemon Kivuyo amepata kura 1. Ndugu Papa Kitok Cheupe Laiza amepata kura 1. Ndugu Thomas L. Liza amepata kura 2. Ndugu Moses Ngereza Laiza amepata kura 31. Ndugu Paulo Lembris Lekamoi amepata kura 0. Ndugu Engineer David Saiguran Lemila amepata kura 59. Ndugu Hilary Loishie Moikan Lesakwi amepata kura 2. Ndugu Lekoko Piniel Levilal amepata kura 54. Ndugu Dr. Paul Loisulie Leato amepata kura 1. Ndugu Gertrude John Likango amepata kura 3. Ndugu Dr. Alexander Loiruk Lobora amepata kura 35. Ndugu Osiligi Cornelius Losai amepata kura 2. Ndugu Flora Daniel Lukmai amepata kura 0. Ndugu Sabaya Kinyi Lukmai amepata kura 1. Dr. Johannes Lembulung Lukmai amepata kura 66. Dr. Zakaria Olotu Lembris Sekeni amepata kura 4. Ndugu Noeli Emmanuel Severa amepata kura 113.
Ndugu Elias Remi Siana amepata kura 0. Ndugu Ernest Philip Siara kapata kura 2. Dr. Godfrey Nimrod Sigala kapata kura 0. Ndugu Emmanuel Lawrence Somoi kapata kura 1. Ndugu Lanyuni Robert Tira kapata kura 0. Ndugu Jimtonie John Usiri amepata kura 2. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya ya Arumeru, hayo ndo matokeo ya chama cha.
Nawashukuru sana kwa hilo. Niombe niseme kama ambavyo imekwisha semwa na hasa na wasimamizi wa uchaguzi na viongozi wenzangu, utaratibu unaendelea wa uchujaji kura za maoni sio mwisho. Aliyeongoza kwa kura ya maoni hapa nadhani ujitambue kwamba bado tuko kwenye safari. Niwaombe tuendelee kujenga umoja, tuendelee kupendana kama ambavyo tumekuwa tukiwaasa kuanzia mwanzo mwisho. Hatuwezi tukajua jina gani litarudishwa na vikao vinavyofuatia. Kwa hiyo wewe ulioongoza usije ukanyanyua mabega kuanza kuwaona wengine wapuuzi, hawana maana, wewe ndio bora. Hapana. Lakini na ninyi wengine ambao pengine kura hazijatosha, msinune. Huo ndio utaratibu wa kura. Ninyi wenyewe mmeona demokrasia ilivyotumika ndani ya ukumbi huu na haki ilivyotendeka. Niwashukuru na wasimamizi na viongozi wenzangu wote tuliokuwa nao kuanzia mwanzo mwisho. Na niseme pia
Tanzania. Bashiru anasema.